DS Online. Yeah, leo tupo na X2 producer Singeli Tanzania.
Unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online. Nasikia Kidene alikuchukulia mwanamke ndugu yangu.
Kidene mimi, Kidene kwangu mimi hawezi akaiba mwanamke. Kweli ninavyokuambia, yani hizo tetesi tu hawezi akaiba mwanamke hata siku hii, hata siku moja.
Kweli? Nasikia PK baada hapo akamchukulia demu wa Kidene.
Na yani kwa PK kumwibia demu wa Kidene hiyo sawa, hiyo ni kweli, lakini demu wangu mimi hawezi kugusa.
Kweli?
Kweli, yani ipo kuna ulinzi wa kutosha.
Mangumi yale.
Yani kuhusu masuala ngumi, masuala ngumi kwetu si kawaida tu. Yetu Meja Kunta.
Nasikia una ngoma na Meja Kunta ndugu yangu.
Melodi zake tu mimi ninavyozipenda ni melodi tu.
Kuna uvumi au? Tuimbie, tuimbie bwana.
Hiyo ndo mbaya. Yaani mafanikio yake anajua mwenyewe ati.
Mafanikio ya PK vipi?
PK ni mtu mmoja, yani PK ni mtu mmoja mstaarabu, yani anaelewa kuishi na watu, anaishi na watu vipi.
Nizamu kiujumla? Nimesikia una kamwana kazuri yako, katoto kazuri.
Yaani kwa jina anaitwa na X2. Ndio moyo wangu wenyewe, hata watu wenyewe wananisikia hapa wenyewe wanaelewa.
Tumtajie bwana, tutajie jina ya shemeji yetu, tutajie moyo wako kaka.
La Matonsa si mwanangu ambaye watu tulikuwa nao, sio la Matonsa.
Uhusiano wewe na Madasa Diamond vipi?
Tuseme na Mose Iyobo, sababu ni watu ambao walikulia Mabibo, kuna Ima Platinum, kuna Dumi.
Mose Iyobo kaka,
Ni watu wote ambao tunakaa area moja yani, si unajua? Kimabibo mabibo nyumbani.
tutakupatia wapi ndugu yangu X2?
Yaani hapa mimi kwa kunipata, ukiingia Instagram unaandika MALICKXTWO, Maliki yani ile key ya CK yani Maliki X2. Ukienda Facebook unaandika Maliki X2, ukija YouTube unaandika Maliki X2.
DS Online. Unaweza kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya DS Online katika kitufe chako pendwa kwa hapo chini upande wako kushoto na kuweza kupata habari nyingine zinazokuja.